Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na leo tunaendelea katika fani ya balagha, na leo tunamalizia katika kipengele cha 19 katika majazul mursal. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika darsa yetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunapeana kwa lengo la kujengana kiilmu, kimaarifa na kiujuzi. Leo nitakupeni wasia wa maneno yafuatayo. Mmoja katika watu wa hikma anasema, min akhlaqil jahili an yatakallama qabla an yasmaa walmuaradatu qabla an yafhama walhukmu qabla an yataallama. Huyu bwana anasema min akhlaqil jahil, katika tabia za mtu mjinga, alijabatu qabla an yasmaa, ni kuanza kutoa majibu kabla ya kusikiliza vizuri kilichokusudiwa ni kitu gani. Hizi ni katika akhlaqi, tabia za mtu mjinga. Ukiona mtu anaanza kutoa majibu kabla hajasikiliza kinachoelezwa ni kitu gani, anakurupuka kutoa majibu, jua ni miongoni mwa tabia za watu wa jinga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini walmuarabatu qabla an yafhama, na kuanza kuvimbisha mishipa ya shingo kabla ya kufahamu kilichokusudiwa na msemaji au kilichokusudiwa na mwandishi au kilichokusudiwa na mtu mwenye jambo lake, yeye anaanza kutolea mishipa ya shingo kabla ya yafahama, kabla ya kufahamu. Hizi ni katika tabia za watu wa jinga. Lakini kadhalika walhukmu bima la ya'lam, na kutolea hukumu asichokijua. Jambo halijui, yeye anakurupuka kulitolea hukumu. Jamani, hukumu ni kitu ambacho kinahitaji kwanza ujue unachokitolea hukumu, umjue unayemtolea hukumu, lakini ujue zile dalili zote za kutolea hukumu zimethibiti. Nyie mmesoma ilmu ya mantiki, tumeona katika zile adilala, sawa, tukaona kuna kitu kinachoitwa addalu, sawa, almadlulu alaihi, alafu adilala, ndipo unapata nini? Hukumu. Katika kanuni ya alistiqra, nafikiri mmesoma vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akhlaqi, tabia za mtu mjinga kupita wajinga. Tabia ya kwanza ni nini? Tabia ya kwanza kwa mtu huyu, alijabatu qabla an yasmaa, ni kuanza kutoa majibu kabla ya kusikia vizuri kilichokusudiwa ni kitu gani. Lakini walmuarabatu qabla an yafahama, na kuanza kuparamisha mishipa ya shingo kabla ya kufahamu msemi au mwandishi kakusudia nini, yeye anaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Tabia za mtu mjinga ndio anakuwa hivyo. Lakini jambo la tatu, alhukmu bima la ya'lam, kutolea hukumu kwa asichokijua. Kwa gugo tu alafu unatoa hukumu. Kwa sababu swala la hukumu shekhe limegawanyika katika maeneo. Yani hukumu inawezekana ikatolewa Saudia mathalan kwa jambo fulani lililofanyika Saudia, lakini jambo hilo hilo linawezekana likafanyika Tanzania likawa na hukumu nyingine kabisa. Ndio maswala ya hukumu yalivyo. Sasa ukiwa na tabia kwamba lililofanyika Saudia mathalan alafu ukalikopi vile vile lililofanyika Saudia ukaleta hukumu yake kwa lililofanyika hapa Tanzania, wewe ni mwalimu usinibaini, hakunaga hukumu za namna hiyo. Kwa sababu kuna wakati hukumu inaweza ikaja kutokana na nini? Na mazingira, kutokana na maeneo yalivyo, kutokana na mtu jinsi alivyo na mfano wa hayo, ndio hukumu zinakwenda hivyo. Kwa hiyo ukikopi fatwa fulani ya shekhe fulani wa Saudia mathalan, kwa sababu ametoa fatwa kwa mtu wa Saudia aliyofanya tukio mfano wa hilo, alafu ukalichukua vile vile ukalibeba, unakuja kumtolea fatwa hiyo hiyo mtu aliyofanya tukio hilo hilo hapa Tanzania, fatwa hiyo inakukataa, kwa sababu pia inatazama mazingira wakati mwingine, inatazama maeneo wakati mwingine, inatazama na hata kuna mambo kadhaa yanaweza kwenda katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kutolea hukumu kitu ambacho ukijui ni katika tabia za watu wajinga wajinga katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo jichunguze vizuri, na mimi nakwambia ninyi kama vijana wangu, msiwe na tabia za watu wajinga, ambayo tumeona ya kwanza tabia yake ni nini? Alijabatu kabla an yasma, yani ni kuanza kujibu kabla ya kusikiliza vizuri. Sawa. Tabia ya pili tukaona ni nini? Almuarabatu qabla an yafhama, ni kuanza kuparamisha mishipa ya shingo kabla ya kufahamu. Usiwe nayo tabia hiyo. Na tabia ya tatu alhukmu bima la ya'lam, kulitolea hukumu jambo ambalo halijui mjinga, yeye anaparamisha mishipa ya shingo, alafu bahati mbaya na wakonvinsi na wajinga wengine waone ujinga ndo maarifa. Si unaona tabu hiyo? Hii ni shida. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inshallah ndugu zangu, leo tunamalizia kanuni yetu ya almajazul mursal, na leo ni kipengele cha 19 ambacho kinachoitwa at-taqid. Maana yake tunatazama al-alaqatu al-muqayyada au alaqatu at-taqyid. Tunakwenda sawa? Nini maana ya majazul mursal? Tunasema almajazul mursalu, yani majazi iliyo wazi ni nini? Huwa alkalimatu almustamila qasdan fi ghairi maanaha alasli limulahadhati alaqatin ghairi almushabahati ma qarinatin dalatin ala adami iradati almaana alasli walahu alaqatun kathira. Sawa? Tunasema hii majazul mursal huwa alkalimatu almustamila, ni neno linalotumiwa qasdan fi ghairi maanaha alasli, likikusudia nje ya maana yake ya asili, limulahadhati alaqa, kwa ajili ya kutazama ndani ya neno hilo linakuwa na alaka, kwa maana mafungamano, ghairi lmushabaha, mafungamano ambayo hayana mfanano. Tulisema ikiwa kuna mafungamano yenye mfanano, maana yake hiyo itakuwa ni istiara. Tunakwenda sawa? Lakini ikiwa ni mafungamano hayana mfanano, hiyo inakuwa ni majazul mursal. Tunakwenda sawa? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ma qarinatin dala, lakini pamoja na kupatikana karina, kwa maana kiambata kinachojulisha ala adami iradati almaana alasli, kukosekana kupatikana kwa maana ya asili. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima kuwe na karina. Karina ionyeshe kwamba hapa pana nini, yani katika neno hili haliwezi kuja na maana ya, tunakwenda sawa. Lakini walahu alaqatun kathira, nayo ina alaka nyingi sana. Tumeziona alaka 18, leo tunamaliza alaka ya 19 katika majazul mursal. Ama alaka ya 19 taqid, ni ataqid, maana yake mwongozo. Lazima iwe na mwongozo ambao utakuja kubainisha kwamba hapa hapakutakiwa maana ya asli biidhnillah. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, nipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, man jarra thaubahu khuyalaan, sawa, yani yoyote yule ambaye atakayeburuza nguo yake hali ya kuwa ni mwenye kufanya kibri. Hii khuyalaan, hii ndiyo inaitwa nini? Ni qaidi hiyo, sawa. Ni majazun mursalun alaqatuhu at-taqyidi, inaweka qaidi pale, inakuja kutoa mwongozo. Sio kila anayeburuza nguo motoni, imekuja kusema khuyalaan, hali anafanya nini? Kibri katika mazingira kama haya. Kwa lazima tuwe tunajua kuna wakati inaweza isije maana ya Asili, kwa sababu kusema atakayekuvuta nguo yake ikabaki hivyo, maanake ndio maana ya asili. Lakini kija khuyalaan, sasa inakuja kufanyaje? Kutengua hii maana ya asili kwamba kila anayeburuza nguo hukumu yake ni motoni. Inakuja kukataa, inasema kumbe ambaye anaiburuza, lakini huyu mwenye mburuzaji mwenyewe akiwa khuyalaan, anafanya vile kwa malengo ya kibri, kujiona yeye ndo babu kubwa. Sasa huyo atakuwa katika hali ya namna. Maana yake hata mtu akikata suruali ikawa katika magoti, ikapita ikawa kwenye mapaja, akawa hivi kabisa, lakini ana kibri, hadithi hii inamuhusu, kwa sababu hadithi hii inakusudia kibri, sio nguo kwa maana ya nguo kama wanavyotafsiri baadhi ya watu. Hii hadithi inakusudia nini? Kibri, sio nguo kama nguo wanaofasiri baadhi ya watu. Kwa hiyo hata mtu avae nguo humu kwenye mapaja, sawa, haina maana kwamba afu ana kibri kimemtawala huyu. Hadithi hii ndio inamuhusu. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Sasa hii ya taqyid tunakuja kutuwekea mwongozo fulani. Nini maana ya taqyid? Kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema huwa kaunu shay'in muqayyadan biqaidin au akthara, sawa, kwamba ni kuwa kitu ambacho kilichoelezwa muqayyadan, kimewekewa mwongozo maalum, lakini mwongozo biqaidin inawezekana ukawa mwongozo wa aina moja tu au akthara, au ikawa imewekewa mwongozo kwa aina nyingi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Ikawa miongozo mingi sana ipo katika kitu hicho au katika jambo hilo katika mazingira kama hayo. Na mfano unaweza ukasema ma aghladha jahfalata zaidin, uzito ulioje. Ukisema ma aghladha maanake uzito ulioje, hii inaitwa ma litaajubi, sawa, yani ni inayoshangaa. Ma aghladha, uzito ulioje, sawa. Kwa hiyo ma inafanya kazi ya kushangaa. Ukiishia hapa uzito ulioje, maana yake tunakuwa tutambui uzito wa nini, wa jambo gani, wa kitu gani, wa nani. Ukiishia hapa inaeleweka, lakini haijafahamika kwamba kinachokusudiwa ni nini. Alafu inakuja jahfalata zaidi, ya domo la Zaidi, uzito wa domo la Zaidi. Lakini wakati huo tunasema jahfalata zaidi, hii inakuwa ni qaidi, yani ni majazun mursalun ala qatwi at-taqyidi. Sasa cha msingi hapo ukisema jahfala, tukitafsiri neno kwa neno sasa, kwa wale wataalamu wa neno kwa neno, ona wanaopotea hapa. Ukisema ma aghladha, uzito ulioje, jahfalata wa domo la farasi, zaidin, sio hapo natafsirije uzito ulioje? Kwa sababu jahfala ni domo la farasi, wakati anakuwaje Zaidi analo domo la farasi? Maanake hapa alaka inatuonyesha kwamba kuleta maana ya asili hapa haikubali katika mazingira kama hayo. Sawa, karina ni nini? Jahfalata. Karina ni nini? Kwa sababu kuna neno inaitwa nini? Zaidi, ndo karina inakuja kuzuia kupatikana jahfala kusema ni mdomo wa farasi. Kwa hiyo jahfala itakuwa ni nini? Twende vizuri, ai shifatahu, mdomo wake. Fajahfalatu zaidi majazun mursal alaqatuhu taqidi. Sasa hii jahfalatu zaidi hii ni majazun mursalun, na alaka yake ataqidi ni kutoa mwongozo ili kijulikane kile ambacho kinachokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unanielewa vizuri eh? Ndio maana tunasema siku zote kusoma ni kitu muhimu sana. Tunasoma haya ili mtu anapokuja kufasiri aya au akafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad au maneno ya sahaba au maneno ya wana wa vioni, jambo la kwanza unatazama katika sentence anazozileta.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukishabaini katika sentence hizi kuna majazi hapa, unamuuliza majazi iliyokuwepo hapa ni majazi gani? Majazul mursal, alaka yake ni alaka gani? Hakuna kuleteana mambo ya ovyo ovyo hapa, lazima ifasiriwe aya na hadithi za Bwana Mtume katika dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha, ndio mambo yatakwenda vizuri, ili tuepukane na kuwa wajinga wajinga, si ndio hivyo? Min akhlaqi ljahili, sawa, alijabatu qabla an yasmaa, katika tabia za mtu mjinga ni kujibu kabla hajasikia vizuri, sawa. Walmuarabatu qabla an yafahama, na kuanza kuparamisha mishingo kabla ya kufahamu. Watu wanakuambia bana, hapa sisi pamekusudiwa majazi, wewe unaparamisha mishipa ya shingo kwa sababu hujafahamu. Ni tabia za Watu wajinga. Lakini kadhalika walhukmu bima la ya'lam, na kutolea hukumu asichokijua. Wewe wenye jambo lao wanakuambia sisi hatutafsiri hivyo, wewe unang'ang'ania kufasiri hivyo, si unatolea hukumu usichokijua wewe?
Naam.
Kwa hiyo hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mtu akisoma aya, akisoma hadithi, maneno ya wanavyuoni, jambo la kwanza unatazama kuna kaidi hapa ipo, kaidi gani hiyo? Majazi gani hiyo? Mursal, kama ni mursal alaka yake iko wapi? Sete mambo ya ajabu ajabu hapa ndio utajua kama mtu anajua kweli au kuna kubabaisha babaisha katika maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Liannaha muqayyadatun bishifati lfarasi, kwa sababu hii imewekwa taqyid, mwongozo. Lakini mwongozo ambao umeeleza imetaja bishifati lfaras kwa maana domo la farasi, lakini sio makusudio, kwa sababu neno ya majazul mursal maana yake linakuja neno, neno hilo linakuwa haliwezi kupewa maana yake ya asili, kwa sababu kuna alaka na karina inayoonyesha kwamba hapa hapaja kusudiwa maana ya asili. Ndio maana siku zote huwa tunasema, ukisikia mtu anasema oh, sijui mamake nabii na Mtume Muhammad usiku wa kwanza katika ndoto alijiwa na Nabii Nuhu alayhi salatu wasallam, tunamuuliza swali, hivi we kwa akili yako unafikiria kwamba maneno haya yameelezewa masawati? Unahisi ni Nabii Nuhu kweli au ni majazi? Yaani kuna vitu vingine, ndio maana tunasema ataning'inizwa mtu kisawasawa, miguu itakuwa inaning'inia juu chini, hafiki juu haendi. Ndio nakwambieni ukweli, mimi nakwambieni. Yaani haya mambo sio ya kubahatisha, mimi nakwambieni. Wewe utatoa aya zako pale, aya nyingi sana, hadithi nyingi sana, mtu anakusikilizia tu, ukitua tu anasema salamu alaikum ndugu zanguni. Tunaanzia hapa sasa. Watabasharati luhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya. Namtaka mtoa hoja asimame hapo na maiki yake. Mtoa hoja anasimama na maiki. Tunamwambia haya, kuanzia hapo sasa tafsiri kwanza uliotoa watabasharati luhushu, wamepeana bishara wanyama almashariki walmagharibi, si ndio wanavyotafsiri? Wa mashariki na magharibi, wadawabuha albahariya, na wanyama wake wa baharini. Haya, kwanza ujiulize swali moja, wadawabuha albahariya, wewe ulishaona wapi dhamiri ikatangulia jina ambayo dhamiri narudi kwake? Ujiulize hapa kuna nini? Dawabuha albaharia, albaharia si ndio, si hai ndio inarudi katika baharia. Sasa baharia imetangulia, imechelewa, dhamiri yake imeanza nyuma. Wewe ujiulize, upaoni hapo unakurupuka. Min akhlaqi ljahili, katika tabia za mtu mjinga, alijabatu qabla an yasmaa, ni kutoa majibu kabla hajasikia. Walmuarabatu qabla an yafhama, na kuparamisha mishipa ya shingo kabla hajafahamu. Lakini walhukmu bima la ya'lam, na kutolea hukumu asichokijua. Hii ni hatari. Sasa ukishatafsiri tafsiri, bwana anamwambia tulia, haya tunaanza hapa. Kwanza hii tafsiri ile tafsiri watabasharat, kwamba wamepeana bishara, kosa 1 2 3, alafu mtu anazama kwenye kanuni. Kanuni inakuja anatoa tafsiri sahihi.
Allahu akbar.
Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya ikaja alwuhushu, manake hii ni ikiwa alif na lam, manake ni lil maarifa. Maarifa gani? Ili tujue kabisa huyo ambaye anazungumziwa ni sasa au baadaye. Lazima tuijue ni maarifa gani. Shilingi inasimama. Ndio nasema usikurupukie vitu kama kitu hujui, wenye nacho kitu hicho wapo, wafate kawaulize. Kuna ubaya gani wewe kwenda kuwauliza? Si wapo, watakwambia tu bana, hapa tumekusudia 1 2 3 4. Khalas, habari imekwisha. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Hii ndio leo tumemaliza majazul mursal. Darasa letu tutakalofuata tutaanza kusoma istiara sasa. Ndio mtaona raha sasa biidhnillah. Yapo maneno yanaweza kuazimwa, yanaazimwa yale maneno kwa maana maalum. Na mara nyingi maneno yanaazimwa yanakuwa na mushabaha, lazima yanakuwa na mfanano. Majazul mursal haina mfanano, ieleweke. Lakini ikija katika istiara lazima iwe na mfanano na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba zipeleke thawabu hizi kwa mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, sisi tunashukuru kwamba Mwalimu Saidna Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amepita vizuri sana mashallah. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, darsa letu limezidi kupendeza.
Allahumma amin.
Na nikwambie tu shekhe, watu wengi wanapata faida sana kupitia darasa zako. Mwenyezi Mungu akuweke. Ndugu zangu, natamani alionayo shekhe humu kichwani, natamani Mungu amweke kabla hajamchukua, watu wayachukue haya. Wallahi nakwambieni, mashekhe wenye kuwa na kiwango alichokuwa nacho Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa sasa ni wachache mno, na Mwenyezi Mungu atuhifadhie hii hazina, tuchote inshallah, kheri itapatikana. Katika somo hili nilikuwa na jambo la kumuuliza mwalimu hapa katika hii sentensi ambayo imechukuliwa katika mfano huu, na nilivyoelewa kwa uchache sana kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ma aghladha jahfalata Zaidin, nilivyoelewa ni kwamba tunasoma ni majaz almursal ambao huwa alkalima almustamal, lakini qasda fi ghair maanaha alasli
Mursal sahih. Almustamil معناها الأصلي حضرة
limulahadhat taban ilaqat ghair almushabaha.
المشابهة.
Kwa nilivyofahamu mimi hapa katika ilaka ya ghairi mushabaha ni kuwa jahfala na Zaidi hakuna mushabaha baina yao, si ndio shekhe?
صحيح. طيب.
Kwamba lao ingekuwepo basi ina maana ingekuwa ni ilaka almushabaha, na ingehama isingekuwa mursal, ingekwenda kwenye istiara taban, ambayo ndio somo linalofuata.
مشابهة ingekuwa istiara. Aywa, sahih.
Okay, tunakuja hapa katika maelezo ya msingi sana katika hii sentensi ma aghladha.
Naam.
Hii ma tumesema ni taajub taban, aghladha ala wazani af'ala.
Jahfal taajub. Naam. Tayib. Afala.
Ikiwa aghladha, na tumeona hapa imekuwa jahfalata ambayo tumeiona kabisa imechukua uzani wa maf'ul nb, na kwa kuwa hapa kuna aghladha inaashiri kwamba domo hili zito ambalo alokuwa nalo huyu Zaidi ambalo ni domo zege.
Naam. Naam. Sahih. Naam. Zaidi na ni domo zege. Aiwa.
Sasa kumbe hii domo zege maana yake ni kwamba halikuwa domo zito kwa maana ya kiwango hicho ambacho tumezungumzia aghladha, ila inaashiri kwamba aliulizwa maswali, alisemeshwa maneno, majibu yakawa ni magumu, mdomo ukawa hauwezi kujibu.
Naam. Maneno sahih. Sahih. Naam.
Kwa hivyo pia mwalimu, nataka kujua hapa kuna maana pia kuonyesha kwamba hii inaweza kutumika pia kwa mtu ambaye amepewa maswali na akashindwa kujibu, tukasema katika hali kama hiyo.
Sahih. Sahihi. Sahihi kabisa, ndio domo zege huyo, manake kashindwa sasa kutoa majibu katika ile, na ndio maana neno likaja aghladha.
Aha. Aha.
Ukilitazama katika fani ya sarfa wanasema aslul kalima ghaladha, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi alhamzatu litadiyati sawa, fasara aghaladha, thumma uskinat fa'u alkalima litamami binai alwazni fasara aghladha jahfalata Zaidi, kwa maana kimechukua katika yani aghladha imekuwa uzito ulioje wa nini?
Naam. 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 Aghaladha. Taban.
Jahfalata Zaidi, wa domo la Zaidi, baada ya kukosa majibu au kukosa namna ya kuongea au kusema katika mazingira kama domo limekuwa zege.
Taban.
Kwa sababu gani? Limulahadhati alaqati ghairi almushabaha.
Almushabaha. Taban. Kwa tunasema jahfalata ni domo la farasi zito.
Sahih. Naam.
Kwa na limekuwa mushabaha hii ambako ilaka hii ni ghairi mushabaha, ni kwa sababu domo zito la farasi na Zaidi ni watu tofauti kabisa
Ghairi. Naam. Ni yani uzito wa domo la Zaidi ni uzito wa kutoweza kuzungumza katika hali za namna hiyo.
na mdomo kuzungumza. Taban. Taban.
Naam.
Akhi alkarim walmuadham, ndivyo ambavyo tulikuwa tunajaribu kufanya mwalimu atupe zaidi faida. Kumbe domo zege huyu mtu, ndio maana akapelekea kwamba aliulizwa maswali akashindwa kujibu. Wallahi kheri kubwa zinapatikana. Huu ni uchambuzi ulikuwa wa kipengele namba 19 ambao ni taqyid.
9.
Naona ukienda katika wale watu ambao wanajua masala ya sihiri watakwambia hii sihiri mara nyingi ni amru al-muqayyad, kwa sababu unachukua una taqyidi pale ya sahiru kwamba fanya 1 2 3.
Sahihi. Aiwa. 2.
Hii tunasema ni taqyidi. Inshallah Ni mwalimu, kwa faida hii nakushukuru sana.
Yallah. Insha Allah.
Allah yubarik fik, kana Allahu ma'ak.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Inshallah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.